Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, tunafahamu ya kwamba barani Afrika kuna taarifa kuhusu suala zima la tuzo, usiku wa tuzo ambao utakuwa ni tarehe 11 Disemba mwaka 2023 pale Morocco, Marrakesh, kutakuwa na usiku wa tuzo na itafahamika nani ambaye anakwenda kuchukua tuzo kadha kadhalika ambazo kimsingi zitatolewa kwa upande wa bara la Afrika. Moja kati ya washambuliaji hatari katika soka la dunia hivi sasa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, amekuwa kwenye listi ya wachezaji watatu wa mwisho ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya ndani, mchezaji bora kutoka bara la Afrika. Nitakujuza pia kuhusiana na hilo na kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote na mimi nakusogezea hizi taarifa upate kujua nini ambacho kinaendelea. Sasa CAF ametoa nominees wa mwisho, wale wachezaji watatu wa mwisho kuelekea kwenye usiku wa tuzo tarehe 11 Disemba. Mchezaji bora wa mwaka kwa wanaume kwa ujumla yuko Mohamed Salah, raia wa Misri anayekipiga na kikosi cha Liverpool, lakini pia yuko Ashraf Hakimi, huyu ni Morocco, pamoja na Victor Osimhen Nigeria anayekipiga klabu ya Napoli. Lakini Ashraf Hakimi ni Morocco ambaye sasa anacheza ndani ya klabu ya Paris Saint-Germain. Wote hawa watatu wanaania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika wa mwaka 2023. Lakini wachezaji wengine watatu wanawania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani, alipo jina la Fiston Kalala Mayele ambaye hapa anaonekana ni mchezaji wa DR Congo, lakini pia mafanikio yake aliyopata na klabu ya Young Africans, hivi sasa yuko Pyramids. Lakini pia yuko Peter Shalulile, huyu ni Mnamibia ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, pamoja na Percy Tau Mwafrika Kusini ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha National Al. Kwa hiyo vita inaendelea kwa kubwa pia kwenye kuwania tuzo hii barani Afrika. Lakini pia mchezaji bora kijana, kuna mtu mmoja anaitwa Abdel Samad, ni Morocco ambaye yuko hapa kwenye kuwania tuzo ya mchezaji bora kijana. Lakini pia Lamine Camara Msenegal, naye pia anawania tuzo ya mchezaji bora kijana, pamoja na nyota mwingine ambaye anaitwa Mara Diouf, huyu ni Msenegali pia ambaye naye pia yupo kwenye list ya kuwania tuzo ya mchezaji bora kijana. Tuzo ya kocha bora kwa wanaume, tuzo ya kocha bora kwa wanaume, kuna jina la Abdelhak Benchikha, kocha wa Simba hivi sasa, ambaye yuko kwenye listi pia akiwania tuzo hiyo, na zamani alikuwa USM Alger. Huyu ni Mwalgeria. Lakini pia kuna Walid, huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Morocco, yuko kwenye listi hapa, pamoja na Aliou Cisse, kocha Msenegali, kocha wa timu ya taifa ya Senegali, raia pia wa Senegali. Listi iko nyingi hapa. Magolikipa pia, golikipa bora wa mwaka kwa wanaume kuna Andre Onana Mkameruni, kuna Mohamed El Shenawy, huyu ni Misri, lakini pia Yassine Bounou, huyu ni Morocco, naye pia yupo kwenye hii listi. Klabu ya mwaka ya wanaume National Al kutoka Misri, Wydad Casablanca ya Morocco na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Lakini timu bora ya taifa ni Gambia, Morocco na Senegal, nao pia wanawania tuzo hii. Ni kwa upande wa wanaume, lakini upande wa wanawake pia wana tuzo zao hapa, ambapo upande wa wanawake tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa wanawake yuko Asisat Oshoala ambaye ni Mnigeria anayecheza Barcelona, yuko hapa, lakini pia yuko Thembi Kgatlana ambaye ni Mwafrika Kusini yuko hapa, na Barbra Banda Zambia wanawania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Lakini pia mchezaji bora wa Afrika anacheza ligi ya ndani, kuna Refilwe Solakele ambaye ni Mbotswana, yuko hapa, lakini pia Fatma Morocco yuko hapa, Ramalepe huyu ni Mwafrika Kusini pia yuko kwenye hii listi. Mchezaji bora kijana mwanamke, Comfort Yeboah ambaye yeye ni Mgana, kuna Nesrin El Chad ambaye ni Morocco pamoja na Deborah Nigeria wanawania tuzo hii. Lakini goalkeeper wa mwaka kwa wanawake yupo Hadija Morocco, lakini pia kuna Chiamaka Nnadozie ambaye ni Nigeria na Andile Dlamini ambaye pia ni Mwafrika ya Kusini. Kocha bora kwa upande wa soka la wanawake yuko Renard Pedros, huyu ni Morocco, lakini pia kwa maana timu ya taifa ya Morocco, lakini pia kuna Ellis ambaye pia ni Mwafrika Kusini, Niger Shabalala ambaye yeye Ni Mwafrika pia ya Kusini. Listi iko hapa. Timu bora ya mwaka ya wanawake kwa maana ya club ni moja kati ya timu hizo ni Sporting Casablanca ya Morocco, lakini pia kuna AS FAR ya Rabat ya Morocco na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Timu bora ya taifa ya wanawake ni Morocco, Nigeria na Afrika Kusini. Umegundua nini hapo? Hebu tuambie nani unahisi anakwenda kuchukua tuzo hizi. Weka kwenye comment hapo chini. Naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.